Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alithibitisha wakati wa kongamano la kiuchumi la dunia huko Davos kwamba hataki uhasama nchini mwake uwe mzozo usio na mwisho. Anasema mzozo wowote uliositishwa hatimaye utatawala. Zelensky hata hivyo alikiri kwamba alikuwa akiulizwa mara kwa mara kuhusu uwezekano wa kuanza mazungumzo na Urusi. Alikumbuka majaribio ya kusimamisha mzozo wa Donbas baada ya 2014, lakini alijizuia kukiri kwamba ni serikali ya Kiev iliyokataa kuheshimu ahadi zake chini ya mikataba ya Minsk iliyopitishwa na kutambuliwa na washikadau wa kimataifa kama msingi wa suluhu la amani. Kwa mara nyingine tena amewaahidi viongozi wa nchi za Magharibi kuongeza shinikizo la vikwazo dhidi ya Urusi na kukosoa wito wao wa kutaka Kiev iondoe mzozo huo. Kama msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alivyobainisha hapo awali, Moscow imekuwa na bado iko wazi kwa suluhisho la kidiplomasia kwa mzozo huo na iko tayari kujibu mapendekezo mazito, wakati serikali ya Kiev imesimamisha na kupiga marufuku mazungumzo ya siku zijazo na Urusi kupitia kitengo cha sheria. Kwingineko, muungano wa nchi za Magharibi unaoongozwa na Marekani unaongeza juhudi zake za kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine. Mshauri wa usalama wa taifa wa ikulu ya White House Jack Sullivan ameliambia kongamano la kiuchumi la dunia huko Davos. Sullivan alisema, Marekani na washirika wetu wataendelea kusimama pamoja nao. Tunapanua mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine, tunafanya kazi ili kupata usaidizi wa pande mbili wa rasilimali zinazohitajika ili kuipatia Ukraine silaha inayohitaji. Tunaongeza juhudi zetu msingi wa viwanda vya ulinzi, huku ikinyima Urusi ufikiaji wa pembejeo muhimu, inahitaji kufanya vivyo hivyo. Kwa maneno yake, Magharibi ni pia ni innovation katika Ukraine. Hili ni jambo muhimu. Tunafanya kazi na washirika wetu na hasa na sekta ya kibinafsi kusaidia Ukraine kutatua changamoto kuu za kiteknolojia za uwanja wa vita unaoendelea kama vile vita vya kielektroniki, ndege zisizo na rubani na kutengua mabomu. Kwa mujibu wa Meja Jenerali Alexei Taran ambaye anaongoza idara kuu ya mafundisho na mafunzo ya wafanyakazi, mkuu wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine, zaidi ya nchi 30 zinashiriki katika fomu hiyo au ile katika matukio ya kutoa mafunzo kwa askari wa Kiukraine. Orodha hiyo inajumuisha nchi nyingi za AU huko Canada, Norway, Australia, Georgia na Moldova. Kwingineko, Ufaransa na Ukraine ziko tayari kutia saini makubaliano ya dhamana ya usalama katika wiki zijazo, kwa mujibu wa makubaliano yaliyotolewa baada ya mkutano wa kilele wa NATO huko Vilnius. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anawaambia waandishi wa habari. Anasema, tunashirikiana kwa karibu na washirika wetu wa Ulaya na Uingereza. Tunakaribia kukamilisha kuandaa makubaliano ya nchi mbili ambayo yatakamilika katika wiki zijazo. Ina vipengele vya dhamana ya usalama. Kando ya mkutano wa kilele wa NATO huko Vilnius mnamo Julai, kundi la saba lilipitisha tamko juu ya dhamana ya usalama ya muda mrefu kwa Ukraine. Nchi zaidi ziliunganisha tamko hilo baadaye, hasa ahadi uwezo mkubwa wa kijeshi kwa Ukraine. Katibu wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov alikashifu uamuzi huu kama potofu na uwezekano wa hatari. Serikali ya Kiev inapanga kutia saini makubaliano ya kwanza kati ya nchi hizo mbili na nchi za Ulaya ifikapo mwisho wa mwaka. Ukraine tayari imeanza mazungumzo kuhusu dhamana ya usalama na Uingereza, Canada, Marekani, Ufaransa, Japan na Ujerumani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Serikali ya Kiev inapanga kutia saini makubaliano ya kwanza kati ya nchi hizo mbili na nchi za Ulaya ifikapo mwisho wa mwaka. Ukraine tayari imeanza mazungumzo kuhusu dhamana ya usalama na Uingereza, Canada, Marekani, Ufaransa, Japani na Ujerumani. Kumbuka mnamo Januari 12, 2024, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak walitia saini makubaliano ya nchi mbili juu ya usalama. Kwa hivyo London imekuwa mshirika wa kwanza wa Kiev wa Magharibi kutia saini makubaliano kama hayo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea, vile vile taifa hilo la Ufaransa kupitia rais wao wametangaza kuwa nchi yake itawasilisha silaha zaidi kwa Ukraine, akiongeza kuwa atazijadili wakati wa ziara ijayo ya Kiev mnamo Februari. Anasema, nimepanga kuzuru Ukraine mwezi Februari, alisema, akiongeza kuwa katika ziara yake atatoa matangazo yanayohusiana na uwasilishaji wa silaha za Ufaransa na makubaliano ya pande mbili za Ukraine na Ufaransa. Alisema kuwa Paris inajiandaa kupeleka makombora 40 ya Scalp na mamia ya mabomu kwa serikali ya Kiev. Katika suala hili alisifu mafanikio ya sekta ya ulinzi ya nchi ambayo iliruhusu Ufaransa kuongeza uzalishaji na kutuma silaha zaidi kwa Ukraine, ikiwa ni pamoja na mapropela howitzer. Wakati hayo yakiendelea, taifa la Hungary linaamini kwamba Umoja wa Ulaya haupaswi kuidhinisha msaada wa kifedha kwa serikali ya Kiev kwa muda hadi 2027.
Kwa sababu matukio yajayo nchini humo na mahitaji ya vikosi vyake vya kijeshi hayawezi kutabiriwa kwa uhakika. Waziri wa Hungary anayehusika na masuala ya Umoja wa Ulaya Janos Boko anasema. Katika mahojiano na gazeti la Corriere della Sera la Italia, Boko alikumbuka kwamba Tume ya Ulaya ilipendekeza kurekebisha bajeti ya Umoja wa Ulaya ya 2024 ili kujumuisha misaada ya kifedha kwa Ukraine yenye thamani ya euro bilioni 50. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban alipinga uamuzi huo wakati wa mvutano wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels. Kwa maoni yake, mahitaji ya Ukraine yanapaswa kupitiwa upya na kufadhiliwa kila mwaka na fedha zinapaswa kutoka kwenye vyanzo visivyo vya bajeti. Matukio yajayo na mahitaji ya Ukraine hayawezi kutabiriwa kwa kipindi cha miaka 4, Boko alisema akichapisha sehemu za mahojiano kwenye Facebook. Facebook ambayo imepigwa marufuku nchini Urusi, na Facebook kumbuka inamilikiwa na kampuni ya Meta Corporation inayotambuliwa kama itikadi kali nchini Urusi. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.